Tunafahamu CEO wa Wasafi Media, lakini pia WCB Wasafi Record Label pamoja na Zoom Extra Cheka 2, pia Diamond Platnumz amerejea Tanzania na alikuwa Afrika ya Kusini akiendelea kukamilisha ile albamu yake kubwa ambayo ataitoa mwaka huu hapa 2021. Kati ya albamu hiyo inaendelea kusubiriwa. Kesho pia Waislamu wanasherehekea sikukuu ya Eid, naye Diamond Platnumz ameamua kuisherehekea kitofauti kwa sababu anaenda kutoa mkono wa Eid sehemu nne tofauti hapa Dar es Salaam pamoja na nje ya Dar es Salaam. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diamond ameshare hii tweet kutoka kwenye ukurasa wake wa Twitter na ameandika, kesho inshallah baada ya sala ya Eid nitakuwa nyumbani Tandale nikitoa mkono wa Eid kwa ndugu zangu Waislamu. Zoezi hili pia litafanyika Kariakoo likiongozwa na kaka yangu Ricardo Momo, lakini pia Kilungule likiongozwa na Mkubwa Fella na Morogoro Mkuyuni likiongozwa na Boss Tale. Huo ujumbe wa Eid wa Diamond Platnumz kwa mashabiki zake wote, na ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram. So kesho kwa wakazi wa Tandale na maeneo yanayozunguka pale watakuwa wakipokea mkono wa Eid kutoka kwa CEO wa record label ya WCB Wasafi, nazungumzia pia Wasafi Media, Zoom Extra pamoja na Cheka 2 Diamond Platnumz. Caption hii hapa kutoka Twitter ameisindikiza pia na ujumbe huu hapa, inshallah kesho ndugu yangu Muislamu ukiwa maeneo ya Tandale, Kariakoo, Kilungule pia Morogoro Kusini Mashariki, karibu katika mkono wa Eid Mubaraka. So kubwa sana hii kutoka kwa Diamond Platnumz, ameamua kurudisha kwa jamii na atakuwa akitoa mkono wa Eid kwa mashabiki zake, na sehemu zenyewe ni Tandale, lakini pia Kariakoo, Kilungule pamoja na Morogoro Mkuyuni. So sehemu hizi zote zitaupata ule mkono wa Eid wa Diamond Platnumz na wataendelea kufurahia kwenye hii siku kubwa ambayo ndugu zetu Waislamu huwa wanasherehekea. So hili ni kubwa kutoka kwa Diamond Platnumz, na kila mmoja amekuwa na maoni yake kuhusiana na hiki ambacho anaenda kufanya Diamond Platnumz kwenye uwanja wa comment wa post hiyo hapo Diamond. Wewe unaweza kuniandikia pia kwenye uwanja wa comment kupitia SamMisago TV kuniambia umeionaje hii na ungependa pia wewe au huaga unasherehekea vipi sikukuu kama hizi ambazo zinajumuisha watu wengi kwa pamoja. So niambie hapo kwenye uwanja wa comment. Asante kwa DSTV, asante nawe pia ambaye unaendelea kufuatilia SamMisago TV kama chanzo chako namba moja cha habari. Habari nzuri kutoka DSTV ni kwamba sasa hivi wana ofa kibao kwa ajili yako. So cha kufanya ni kuwa na kingamuzi chako cha DSTV, na kama bado huna kingamuzi cha DSTV umechelewa na sio sana, fanya hivyo kudaka kingamuzi chako ili uweze kuendelea kuenjoy burudani tofauti kutoka kwao DSTV. Endelea kutufuatilia SamMisago TV. Asante, na kama bado hujasubscribe pia kwenye YouTube channel yetu, fanya hivyo, subscribe then turn on notification, utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila ambapo tunaziweka hapa YouTube.